Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Tuko maeneo ya Keko na kijiwe maarufu kabisa kinaitwa kwa bwana nani? Bwana, kwa bwana Musofe. Mimi nitamwita leo Papa Musofe. Tuko hapa kwa Papa Musofe na tumekuja kupiga story pamoja na wadau. El Capitano hapa nauza bora kabisa kwa kutokea. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, WMKemia_TZA. Ni follow na nitakufollow back, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Tunatambulika kama Adventure247 Media. Bonyeza makengele kuwa wa kwanza kabisa kupata notification zote ambazo zinatokana na Adventure247 TV. Ni maeneo ya Keko hapa na kama kawaida Zengwe linaendelea na michango mbalimbali au maoni mbalimbali ya mashabiki nao vile vile yakiwa yanaendelea. Na leo tuko na mada nyingi zaidi, kama unavyoona kijiwe kimependeza na watu ni wengi sana. Kwa hiyo tukiweka mada mbili au moja itakuwa finyu zaidi. Tuko na mada tatu mpaka nne. Mada ya kwanza ni kuhusu maandalizi ya timu ya Yanga pamoja na Simba, wao wakiwa wameelekea sehemu moja kwa maana ya Morocco, wakienda kuweka kambi yao, lakini vile vile ngao ya jamii ikiwa inatarajia kwenda kuchezwa tarehe 25 ya mwezi huu. Ni kitu gani ambacho kitaenda kuonyesha kwamba tunarudi katika ligi ya namna gani, lakini vile vile ubingwa au ligi ya mwaka ujao au ligi inayokuja, ni nani ambaye ataenda kuibuka na ubingwa huo baada ya maandalizi ambayo tunaenda kuyaona. Bwana, mambo vipi? Wema kabisa.
Hapo ndugu yangu. Wema kabisa.
Wanakutambua kama nani hapa?
Mimi naitwa Edgar Michael Ndomba, ni Mngoni original. Ni mpenzi wa Simba Sport Club.
Shabiki wa Simba Sports Club.
Ndaka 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 ile sana sana.
Ile ilialia kabisa.
Tena mno.
Chama Miquissone wanasema kwamba tayari watu washaeka mzigo na muda wowote kuanzia sasa hivi wameyayuka.
Kama ni mchezaji mzuri lazima tumuuze. Sisi yule Makonde alitoka kwa Makondeni huko Msumbiji akaja kucheza Simba. Anafanya vizuri, lazima tumuuze. Na tunapomuuza Simba inapata faida. Sisi tuna wachezaji pale professional. Na kocha yule sio kocha wa ajabu ajabu. Yule katika Afrika anaongoza. Yule hata Barcelona anafundisha yule.
Acha bwana.
Kocha achana naye yule. Sio kocha wao ni yule Mwarabu yule. Hamna kitu pale bwana wewe.
Nabi. Nabi hamna kitu.
Hamna kitu.
Kwa hiyo unaiona Simba yako ikienda kuchukua ubingwa mara ya 5 mfululizo.
Yaani Simba mwako achana naye mjomba, usizungumze hivyo. Watoto wameenda kupumzika kwanza Uarabuni kule wapi Morocco kule. Wameenda kutuliza kichwa. Wewe mpaka Mkude kakubali kurudi. Wanafanya mchezo. Simba achana naye wewe. Hao wana mbwela mbwela tu, hawana kitu, hawana wachezaji.
Umesikia lakini Makambo, Fiston Mayele,
Mayele ndo nani?
Mayele huyo kutoka Kongo.
Ah, ndoka Kongo. Kama unatoka Kongo wewe, wengine wanatoka Kongo umewarudisha. Sasa umekuja kwa mafungu wale. Wewe kama mchezaji professional anatoka Vita lo sio Vita sio kuja kucheza Yanga. Au anaurudisha. Sio umekuja kumkopo tu.
Si wa Mukoko Tonombe katoka Vita kaja Yanga.
Muulize Kisinda yuko wapi? Eti wanasema oh tumemuuza. Hela yenyewe iko wapi? Hamna kitu. Kuna jamaa fulani walimoji jana usiku. Ile nani ile kitenge walimoji, ndugu yangu vipi? Kisinda sasa bwana, Kisinda si hatumuelewi sijui. Hao viongozi wa Yanga wanatufanya kama sema nani maboloza boloza kama remote tu. Ndio maana nasema viongozi wa Yanga pale wababishaji. Sisi bwana yule hatu ndo anatuharibia Haji Manara. Hana uwezo wa kutuharibia sisi Simba Sport Club. Sisi kuna mjamaa fulani anaitwa Hans Popo anapama hiyo. Kichwa kila chana nayo yule mzee.
Kwa hiyo yule ndio mnamtegemea pale.
Yule mafia yule. Waulize Musoni ikoje?
Morrison si bado kesi yake iko kasi huko.
Ah, imeyayuka mjomba yo. Wewe Musoni. Musoni.
Kesi bado ipo.
Wewe. Musoni ya kesi nani bwana? Labda hakimu atoke mbinguni ndo aje hukumu.
Huyo anaongea ni ya kweli.
Yako sahihi?
Kisinda yule sio wachezaji.
Kwamba ubingwa msimu ujao,
Yaani ubingwa msimu ujao ni wa Simba Sports. Hilo sio la kuuliza.
Haina tatizo.
Haina tatizo kabisa.
Bwana, kwani hapa kijiwe hiki kwa bwana Papa Musofe mashabiki wengi ni mashabiki wa timu gani?
Mashabiki wa Yanga wamekimbia baada ya kuwa hali kuwa tete.
Kwa nini wanakimbia?
Hali tete pale Jangwani. Wachezaji wenyewe wa mikopo ndio wao sasa hivi wana.
Hebu nitie shabiki wa Yanga mmoja aje kukaa hapo hapo kwanza. Nitie shabiki mmoja wa Yanga aje kukaa hapo hapo kwanza.
Shabiki wa Yanga mmoja yuko wapi?
Bwana shabiki wa Yanga njoo mara moja, njoo.
Mdau njoo.
Njoo shabiki wa Yanga.
Mdau kaa hapo.
Mweke hapo, mweke hapo.
Pisha
Mweke hapo, mweke chini hapo. Akae hapo nimuone.
Pisha
Kaa hapo nimuone.
Kaa hapa mdau. Sio nani mnaruka ruka.
Mpe mic, mpe mic.
Mdau. Mike.
Hebu mpe mic.
Kisinda kaondoka bure, pesa kachukua Manyema ya Kongo. Wewe hata senti 5 hujapata. Wewe unasemaje hili swala? Mike hapa.
Mike, mpe mic. Bwana anasema
Kwa jina naitwa Aaron Benson Tindwa kutoka Keko Magurumbasi. Ni Shabiki kindakindaki wa Dar es Salaam Young African. Nafikiri kwamba katika vuguvugu la usajili kila mtu anaongea la kwake, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi. Lakini ukweli ambao tunaweza tukasema kwamba katika swala zima la usajili misimu yote na katika misimu hii Yanga ameweka kipaumbele sana katika swala zima la usajili na yuko vizuri, amejikamilisha, na hususan kuondoka kwa Tuisila Kisinda nafikiri ni faida kwa Yanga vile vile, japo kunakuwa na minong'ono ya hapa na pale katika upande wa pili kusema kwamba Yanga wamechukua mchezaji wamemtoa bila kuwa na faida, ameondoka akiwa hana mkataba, labda alichukua kwa mkopo. Sawa kwamba alichukua kwa mkopo, lakini inategemea mkopo ule kwa amechukua wa aina gani. Ni mwisho wa yote ni kwamba viongozi ndio wanaweza kujua swala zima la Tuisila Kisinda na pengine la Tuisila na Naam.
Sasa turudi hapo hapo. Kuondoka kwa Tuisila Kisinda pale Yanga, hakuna pengo lolote ambalo litajitokeza?
Okay, nafikiri kwamba tunasema kwamba tunaweza tukazungumzia, tunasema pengo lipo, ila unaweza kuwa tukapata mbadala wa kuziba pengo la Tuisila Kisinda, kwa sababu katika Yanga nafikiri misimu miwili iliyopita au mitatu kulikuwa na watu kama wakina nani, watu wachezaji ni wengi tu ambao wenye uwezo, tukasema wakishaondoka basi tukakosa kwa mbadala wake tutampata wapi, lakini mwisho wa siku walikuwa wameondoka wakina wengi tu wachezaji ambao wenye uwezo, lakini kuna watu walikuja wakakava nafasi, mambo yakaendelea.
Mbona mnaonekana kuogopa ogopa sana kijiweni hapa, mashabiki wengi wa Simba kuliko wa Yanga?
Hapana, hatuogopi, isipokuwa kwamba sisi Yanga sisi tunajiamini, tunajua tunachokifanya, na ndio maana kuta sisi tuko wakimya. Siku zote mwongeaji sio kuwa na kupata kitu fulani, hapana. Sisi usajili wetu ni wa kimya kimya, kama unavyoona walikuwa wanasema kwamba oh, wachezaji sasa hivi Yanga hela hawana na nini, lakini nashukuru Mungu mpaka sasa usajili unafanyika na uzuri unaonekana vizuri. Hapana, sisi hatuokoti kwa sababu vitu viko, watu kina Aucho hao wote watu wanaonekana, tunasema tunaokota.
Wako hapa.
Akaa hapo.
Mtu wa Yanga kwa pata shida.
Lakini tunachozungumzia kwa kutokana na usajili wetu wa Yanga, Simba wana imani ile ya kusema kwamba Yanga ni mbovu, lakini tunahakikishia kwamba hakuna mechi ngumu ambayo itajitokeza kama mechi ya Yanga na Simba.
Tukae.
Kwa hisani.
Yanga sio mbovu. Umesikia bana? Yanga ni timu imara, na Yanga ambayo tunategemea kwenye usajili wetu wa safari hii, Yanga itafanya vizuri kuliko ni mara ya kwanza.
Sasa katika biashara yako unayofanya hapa, unauza kahawa, Lakini wateja wengi wanaonekana kuwa mashabiki wa Simba.
Ndio.
Hii kwako haiji vigumu vigumu kidogo?
Hii kwangu kwa kweli inakuwa ni vigumu sana, ili ni changamoto kwa sababu moja. Kwanza inapojitokeza Simba kushinda hapa, mara nyingi sana wanaweka mashambulizi sana kwa upande wa Yanga, kama unavyojua shabiki pande mbili hizi.
Nitakucheki
Kwa hiyo mara nyingi washabiki wa Yanga mara nyingi huwa wanaingia mitini kutokana na mashambulizi ya watu wa Simba.
Hebu waite kwanza.
Lakini sasa pale inapojitokeza Yanga kushinda, Simba nao vile vile huingia mitini kutokana na makali ya Yanga. Hivi ndio huu ndio hali halisi ya hapa pale.
Kwa hapa utani hapo umetawala vizuri kabisa.
Utani hapa umetawala sana, na hichi kitu si kitu kigeni sana. Na hata ili tukio kusema washabiki wa Yanga hakuna, si kwamba washabiki wa Yanga hakuna. Nafikiri kama ulivyoona matukio hapa ni kwamba washabiki wengi sana ni wa Simba kutokana na mechi yao ya juzi. Lakini wakati mechi ya kwanza Simba alipofungwa uwanja wa Taifa hapa, imetuathiri sisi watu wa Yanga mechi ya Kigoma. La kama Simba ingefungwa ile mechi Kigoma, usingeona mtu wa Simba hapa.
Hapo ningekuta washabiki wa Yanga tu hapo.
Hapo ungekuta washabiki wa Yanga kutokana na hali halisi ilivyo.
Sio kweli, tupo kila siku.
Kwani tarehe 8 mlipofunga hawakuja hapa?
Kwa hiyo tarehe 8 ilivyofungwa pale, hakuna mshabiki wa Simba ambaye alikaa hapa kutokana na hali halisi ilivyo. Umeona bwana? Sasa leo hapa washabiki wa Simba utawapata wengi sana.
Msimu ujao unaionaje Yanga yako?
Msimu ujao mimi nina uhakika kwamba Yanga itafanya vizuri sana.
Yanga ndio ni timu kubwa, na kwa usajili uliofanya Yanga msimu huu, huu hatari, simuoni mtu wa kumtoa nafasi ya pili.
Huu wasema hatari.
Sasa nakwambia katisha. Yaani simuoni mtu wa kumng'oa nafasi ya pili.
Yaani usajili wote aliofanya huu. Sikia sasa, pale midfield ya Aucho, midfield Mukoko Tonombe wa chini hapo. Yaani yenyewe zege tayari hiyo.
Ndio.
Juu yao nasimama Faisal Salum Abdallah Feitoto.
Ndio.
Unachomokaje hapo?
Unajua sasa hivi hata ukiangalia sasa hivi wana vikosi vitatu hawa jamaa.
Vitatu.
Wana vikosi vitatu.
Na vipana au vikosi
Sijui vipana, sijui vyembamba. Lakini ukiangalia sasa hivi ni msimu wa 4 mfululizo sisi tunatamba. Mwaka jana walitupigia sana kelele, tulikuwa tukae hapa. Tumemsajili sijui ipe, sijui nani? Waenda kupokea vifaa, mashine, mitambo. Sasa tuleni mitambo ya gongo au mitambo ya nini? Waenda kubeba watu juu juu na kuja hapa. Lakini cha kushangaza wakati wa kuondoka wale watu hawasindikizi kama walivyoenda kuwapokea.
Sisi huduma inakuwa imeisha.
Ah, kumbe huduma inakuwa imeisha. Sasa kwa sasa hivi Yanga ilivyo, mimi sitaki kuzungumzia sana, naweza nikazungumzia timu yangu ya Simba. Kwa Simba hapa tulipo sisi tunahitaji sio robo finali. Sawa, tunataka twende finali kabisa.
Nataka kwenda finali ya Afrika.
Bwana nazungumza kitu gani? Bingwa anajulikana sasa hivi.
Sogeza mic nikusikie vizuri.
Yaani sasa hivi bingwa anajulikana, bingwa ni nani? Kwa sasa hivi tunachohitaji sisi klabu bingwa, sema tumewaingiza na wao sasa hivi wamo. Yeye anaenda kushika sasa hivi klabu bingwa.
Kwa hiyo nyinyi mmewabeba Yanga.
Tumewaingiza.
Omari
Omari Juma Odero au Kidume Bwege, Kidedea original.
Subiri kwanza, tuwapo hapo kwenye Kidume Bwege. Kwa nini Kidume Bwege?
Kidume Bwege mimi kwa sababu napenda sana ubwege katika kina mama, ila mjanja katika kina baba. Mjanja wa kutafuta, mjinga wa kutumia. Ndio mimi.
Kwa hiyo ndio maana halisi ya Kidume Bwege.
Ndio.
Hebu mjibu jamaa huyo.
Huyu napenda kumjibu kama ifuatayo. Hizi ngojera za Yanga tumezizoea, sio ngeni kwetu. Miaka mingi, miaka nenda, Yanga ndo ngojera zao. Kila ukisajili wachezaji msimu wa usajili, kama alivyosema wajumbe wa awali, watu wa Simba. Ikifika kipindi cha usajili, Yanga wote vidole juu. Mwaka huu mtakoma, ndio wake Drogba kaja, ipe sijui nani, mwaka huu kwa Simba kombe watu tunachukua. Lakini ikifika siku ya mechi, baada ya mechi 10 utasikia bodi ya ligi, TFF, sijui nani Simba, sijui serikali Simba, na SU Simba, vidole juu. Haya tumeyazoea. Kwa hiyo watu wa Yanga sio watushughulishi na maneno yao, kwa sababu sisi tuna target yetu. Ndio maana katika usajili Simba wako kimya, wanafukuza Simba kimya, wanafukuza mwizi kimya kimya, wanamchukua huyu, wanamchukua, wanaziba mapengo tu, hawasajili. Wao kila mwaka wachezaji 15 hawapo, 15 wapya. 15 hawapo, 15 wapya. Kila siku Yanga timu mpya. Wewe timu mpya utachukua makombe. Umeshindwa kombe dogo dogo la juzi tu, ili kombe la CECAFA Kagame. Juzi tu tumekuachia. Wanaume wameenda Ulaya kutafuta, wewe umeachiwa.
Lakini wanasema umesikia za Kidume Bwege?
Ndio kaka.
Wanasema hivi kwamba lile kombe lilikuwa lina lili kama bonanza tu. Kwa hiyo
Kama bonanza si ungejitoa tu. Kama bonanza Simba ndio wameona bonanza, wameamua wakae nje wakafanya mambo ya maana. Lakini wao wameshiriki, wameingia, si unajua wameenda kutafuta kombe. Na ndio maana washabiki wao walikuwa wanaenda uwanjani na walikuwa wanalia wakifungwa. Kama bonanza kwa nini walie?
Si hata mbona hata wachezaji wenyewe walikuwa wanacheza pale kina Ukonde ambao hawajasajiliwa. Ndo wa kawaida kawaida sana tu, yani wameweka wale ili wafurahishe tu.
Sisi tunachoangalia kaka ni logo. Yaani ukishavaa logo ya Yanga we ni Yanga. Uwe Lukonde, uwe Makonde, uwe nani, Juli afande nani, wewe ni Yanga.
Vipi unaizungumziaje tarehe 25 hapo ngao ya jamii? Wewe na mtani wako huyo ambaye kashiba sasa hivi ana Makambo, ana Aucho, ana Mayele, ana Ambundo kama wote sasa hivi.
Hayo majina tu, hata ukienda kipindi kile ukienda kwenye bendi ya taarabu utasikia huyu mzee Yusufu, Nasma kidogo, huyu Khadija Kopa, huyu nani. Hayo majina tu kama majina mengine. Kwa hiyo hayo majina hayawezi kutushauri. Sisi tunasemaje? Unajua timu ndogo ina kawaida moja. Yanga timu kongwe. Wala sio timu kubwa. Mimi napenda kuambia Yanga ni timu kongwe tu ya zamani, imezaliwa zamani. Lakini kwa udogo Yanga ni timu moja ndogo sana. Na ndio maana ikiotea kuifunga Simba sherehe mwaka mzima, nguo zao hafui. Yaani nguo zao hafui, jezi hiyo kila siku unavaa, kila siku mpaka inanuka kwa hapa. Hata Msofi anajua.
Baba pembeni yako shabiki wa timu gani huyo?
Unaona bana? Lakini kwamba sisi tuna kawaida moja.
Wewe Wewe Msimbazi? Kumbe huyo huko pembeni hapo. Unataka kumjibu? Anataka kujibu huyo.
Haya, namjibu. Sisi tuna kawaida moja na namalizia.
Mpe mic ya kujibu huyo.
Sisi tuna kawaida moja. Najibu swali lako tarehe 25, niunganishe na maswali mengine katika mada. Kwamba tarehe 25 sisi hatuna maneno sana. Kwa sababu sisi msimu ukianza tunaanza vizuri. Tunawafunga tarehe 25 bila shaka. Kama kuna kitu tarehe 26 wewe njoo hapa. La mwisho ile mada yako wachezaji 12 wa kigeni kama alivyosema mjumbe Saadi Lopita, wachezaji wa 12 wa kigeni hata 15 waje. Kwa sababu kuna wachezaji wa Simba kuna namba zao, hata aje nani mtu kutoka mbinguni.
Kama nani sasa?
Shomari Kapombe.
Mwingine?
Kaja Giannis. Kaja sijui nani huyu Bukungu. Kaja sijui nani wote kwa Shabalala, kwa Shomari Kapombe wameshindwa. Shabalala kaja huyu Asante Kwasi mzee wa macho wameshindwa. Boko mwenyewe na uzee wake wote miaka 42, lakini namba 10 wachezaji wa kigeni wanakaa nje. Yaani pale Mugalu na Kagere wanapokelezana, lakini Boko yeye yupo. Labda kaanja kaumwa.
Lakini timu yetu ya taifa inaonekana kutofanya vizuri kwa sababu wachezaji hawa wa kigeni, wachezaji wazao hawapati nafasi. Ni mwisho wa siku tunaenda kuwachukua kina Dennis Kibo ambao wanacheza timu ndogo kama Mbeya City huko, wanakuja kucheza katika timu ya taifa, la mwisho wa siku hatupati matokeo mazuri katika mechi za kimataifa.
Sio kweli. Ni mpango tu. Mpango mkakati si hatuna. Kwa sababu huwezi kwa ng'ombe anenepi siku ya mnada. Sisi mpango tangu, yani mpango wetu tangu chini. Huku si hatuna. Wenzetu nchi zilizoendelea mipango ya timu ya taifa unaandaa miaka 20 ijayo.
Kwa hiyo tunafanyaje kuweka hiyo mipango sasa?
Mipango. Tujitoe.
Yaani tujitoe katika michuano.
Yaani sio tujitoe katika kufanya kazi, kwa sababu haiwezekani wafadhili wengi wanakimbia Simba, Yanga, Azam. Yaani tayari timu ambazo zimeshapikwa tangu zamani wanakimbilia. Waanzie timu ndogo ndogo, watengeneze akademia, watengeneze Maka akademia za siku hizi sio akademia.
Sote kaa pale sio mjibu.
Mtu anachukua wachezaji wawili watatu wa under 20, wasema under 20. Na sio watoto kutangu chini, watengeneza shule, watengeneza nini, kwenda huko ndio watengeneza timu ya taifa ya bora. Hata watu sisi tunawakimbilia kutoka huko sijui wapi, huko Ghana sijui wapi. Wanaanzia chini wenzetu. Tangu chini huko. Wewe ndio unajua kwamba watu kuanzia shule zao za awali, shule za msingi, shule za kuendeleza, wote watu wanacheza kwenye soka.
Kwa hiyo na sisi tuanze chini ili tuwapate hao vijana. Lakini tuna hizo timu kama Ngorongoro, tuna Serengeti ambazo zina vijana wazuri, lakini mwisho wa siku hatuja kupata timu nzuri ya timu ya taifa.
Ngorongoro, Serengeti, mtu Ngorongoro anakuja pale ana miaka 28, lakini kwenye cheti anaandika na miaka 18. Ukienda kumpima mifupa akiumia anakaa miezi 6. Wa Ngorongoro au wa Ngorongoro gani? Ngorongoro tengeneza watoto kweli.
Bwana, kuhusiana na issue ambayo tumeweka mada ambayo tumeweka mezani kuhusiana na timu ya taifa na hawa wachezaji wa kigeni ambao tetesi zinasema kwamba wanaweza kaongezeka na kufika 12. Vipi ile swala kwa upande wako unalionaje au unalizungumziaje kwa kama mdau wa michezo?
Mimi kuhusu hilo swala napingana na hapa Msofe. Kwa sababu gani? Issue ya timu ya vijana, ya timu ya taifa kufeli katika mashindano yote ya kimataifa sio sababu ya kuwa na wachezaji wengi wa kigeni. Sababu inayopelekea sisi tunafeli kwenye timu ya taifa, hatuna maandalizi kama ilivyokuwa Kidume Bwege. Ng'ombe hanenepi siku ya mnada. Sisi tunasubiri mashindano ya tunaambiwa kalenda ya FIFA ipo, kalenda ya CAF ipo, tunajua. Mwaka fulani, mwezi fulani tutakuwa tuna mashindano fulani. Lakini sisi tunakaa kama hatujui. Ikibakia wiki mbili, wiki tatu, utasikia wadau tuchango hela zinachangishana. Sasa hata ukichangishana hizo hela zikawepo, mchezaji sio kama mashine kwamba imeharibika mota unaenda kuchukua mota mtu anafunga. Wachezaji ni watu ambao wanatakiwa wafanyiwe maandalizi kuanzia wakiwa bado wadogo kama ulivyoambiwa, mpaka wanavyokuwa au hata waliokuwepo wapate muda mwingi wa kujiandaa kwa ajili ya jambo hilo hilo moja. Hata wewe unasubiria, ulikuwa unajua, afu ukishukutwa unawakusanya watu, unaanza kuchangisha michango, mahela kibao, sasa wataenda kufanya nini?
Kwa hiyo tuachane na hamasa.
Tuachane na mambo ya hamasa. Turudi katika uwekezaji. Wachezaji waje hata 15 hata 20, ili mradi wewe una uwezo. Swala ni kwamba ulete wachezaji wenye uwezo au wachezaji tunaowachukua wa nje. Kweli kabisa waje wawe na uwezo, watusaidie timu yetu za ligi ziende zichukue, zifike robo finali, ziende ziingie klabu bingwa, zichukue kombe, ziingie nusu, ziingie finali, ili tuwe tuna mwendelezo wa kuwa tunapeleka vilabu vinne kila mwaka.
Monyile ni Mnyakyusa toka Mbeya. Ninachozungumzia kuhusu Simba na Yanga.
Wewe upo katika Simba na Yanga sasa.
Niko kwenye Simba na Yanga. Yanga ni timu kongwe kwa Simba. Kwa hiyo Simba ni timu B ya Yanga. Kwa hiyo mimi nashangaa kitu ambacho wanagombana gombana bila sababu.
Msikilizeni vizuri mzee hapa.
Kwa sababu ile timu ya Simba imetokea Yanga. Na ndipo walikuwa wanacheza wale walikuwa wanachezea viatu, sisi tulikuwa tunacheza bila viatu. Sasa ndio wakahama kwenda pale Simba ambao walikuwa wanachezea viatu. Sasa kitu ambacho kinakuja kuzungumziwa kuhusu Yanga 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 ni makosa ya Simba. Huwezi ukamcheka yule ambako ndiko wewe umetoka, alafu tena unaanza kumsomea kila wakati, unamzomea kila wakati. Sio hivyo. Sisi kama
Kwa hiyo hilo mzee hilo kwa watu wa Simba kuwazomea watu wa Yanga, wewe linakuuma sana yani.
Linaniuma sana kwa sababu wangekuwa wana zamani sisi enzi zile ambazo walikuwa wanacheza pale, tukifungwa sisi Yanga, tunawachukua Simba, tunawanywesha, tunafanya nini kila kitu kwa bure, hakuna kutoa hela wao. Lakini sasa wamekuja vijana pamoja na wewe na yule na yule pale, mko kwenye matatizo ya kututafuta sisi. Mnataka tufanyeje? Sisi hatuna la kusema.
Jamani, watu wa Simba, umemsikia mzee lakini?
Mzee mimi nimemsikia.
Umemsikia vizuri? Kwa tania mnataniaje wazee wa Yanga?
Sisi watu wache. Wala hatutaki kwamba tupige makelele kila wakati. Wanacheza na Azamu Yanga.
Wakicheza na nani?
Yanga. Sasa Yanga haipo pale.
Tusimame, simame kidogo, simame kidogo wakuone huko.
Nasema hivi. Huyu anazungumzia jina langu. Mimi naitwa Bwana Swale Kikunde.
Shabiki wa
Simba. Kikunde Mbala.
Kadi ya nini?
Hana kadi bwana. Twende. Kadi anayo bwana.
Alizungumziwa na chama.
Ana kadi yake.
Oya oya oya.
Unataka mjibu nani? Unataka mjibu? Ah, mjibu mtani wako.
Sasa yeye alete ya kwake. Ah, kwenye kadi hapo hapo lete kadi. Aliyeuliza lete kadi.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri. Mzee.
Nataka amueleshe mzee.
Mzee mwenzio.
Young Africans. Na kwa zamani ilikuwa inaitwa Young Africans. Na huku Sunderland. Hayo majina hayo. Hapo ndipo tumepata kwamba mwelekeo Young Africans, Simba Sports.
Yeah.
Ndio akatoa Sunderland. Unaona bwana? Sasa unapozungumzia kwamba utani.
utani
Sasa utani huwezi kuwekea maanani sana kuweka wewe ukubwa mbele. Wewe mwaka mmoja ndio unishinde kwa miaka yote.
Sasa si mtoto hapo, sio kwa mtoto.
Mwaka mmoja. Hapo wote mko sawa.
Kwangu mimi wewe ni mtoto wala wewe bado. Umesikia? Wewe kwangu mimi wewe ni mtoto. Wewe bado hujafika.
Umesikia? Baba. Baba.
Anakuja
kwanza. Watu sisi tunataka tujue. Tunataka tujue Yanga imemzaa Simba mwaka gani? Kwa sababu huko ilikotokea silikuwa timu moja. Waliojitenga walikuwa Yanga ndio walitoka kwenda kuanzisha. Hao wakawaacha. Sasa ukitoka kwenda eneo lingine huyu uliomwacha na kwa mdogo na kwa mkubwa. Hebu tuambieni Yanga kamzaa Simba mwaka gani mzee? Shika maiki.
Mzee anakataa. Rudi hapa, rudi hapa.
Hapa sasa naona mnaingiza ligi ambayo sio. Kwanza nyinyi mna hadi hapa hoja ilikuwa huyu mzee alikuwa hataki utani wa Simba na Yanga. Ni jambo la utani kuisha haliwezi kuisha. Na swala la ukubwa, mtu hata kama amekupita siku moja atakuwa mkubwa.
Mkubwa tu.
Na utani utakopo milele.
Unamwambia huyo mzee kwamba sio sawa sawa.
Sio sawa sawa. Hata akaniambia kama maka huyo mzee anakili huyo mzee kama umenipita lakini mwaka mmoja. Kitendo cha kukiri hata kama ni siku bado yule atakuwa mkubwa wako. Cha msingi na kumuomba tu huyu mzee, wewe unabidi uwavumilie tu. Na kama ukiona shida sana tafuta hata vidonge, ukiona pana nani wewe kunywa vidonge utapona ndio. Si utani, ni upo pale pale. Kwa sababu hata wao wanatusumbua sana. Kwanza kijiwe hiki kina utaratibu. Naomba siku moja Simba na Yanga anapofungwa uje kuwahi hapa. Kwa sababu siku akiwahi kuna kitu kimoja ambacho kinafanyika hapa. Hiyo itakuwa fundisho hata kwa wazee wengine. Kwa sababu sisi hapa tuna
Njoo mzee.
Anaona simu yangu.
Kwema kabisa. Labda nikutambue kwa majina yako.
Naitwa Mchape, Don of Dar es Salaam.
Don of Dar es Salaam.
Peke yangu.
Mwenyewe kabisa. Shabiki wa Simba Sports Club.
Au soka.
Au Soka.
soka. Baba, mama, mtoto.
Mzee
kubwa chini ya temba.
Ah, yote ya kwako hayo.
Tunapozungumzia utani, tunazungumzia watu wawili pacha wenye asili moja. Lakini wakafika kipindi wakaja wakakataana. Sasa tunaangalia wakati gani. Unapozungumzia Simba, unazungumzia ni new kama. Lakini unapotaka kuzungumzia Simba, zungumzia habari ya Sunderland. Biggest team in the world.
In the world. Ndio.
Sasa tunapozungumzia biggest team in the world, Sunderland. Sunderland is Simba, ndio Simba.
Kwa hiyo yani mambo ya utani mzee azoee tu.
Sasa tunapokwenda kwenye utani, Sunderland ndio waasisi wa kila kitu. Unapozungumzia Yanga unawazungumzia vijana wa Afrika ambao nao wanakuja katika game. Sasa wanapokuja kwenye game lazima ulete abusing time to Simba Sports Club au Sunderland.
Wanakuita nani? Doni?
Of Dar es Salaam.
Don of Dar es Salaam.
The only man.
Ndio ambaye anayezungumza sasa hivi hapa.
Unazungumza na Don of Dar es Salaam.
Don of Dar es Salaam.
Kubwa ya Temba. Baba, mama, mtoto.
Yeah. Sasa turudi katika timu yetu ya taifa. Tetesi zinasema kwamba shirikisho la soka nchini Tanzania linaweza likaongeza idadi ya wachezaji wa kigeni kufika 12. Ipi yani zana yetu kubwa kwa wachezaji wetu wazawa na timu yetu ya taifa Hatuoni kwamba inaenda kutetereka sasa kwa sababu ya wachezaji hawa 12 ambao wanaokuja? Kwa sababu mara ya kwanza walikuwa 10. Tukapiga maneno maneno kusema kwamba wachezaji wazao wanaanza kukosa nafasi, lakini sasa hivi wanakuwa 12. Hauoni kwamba tunaenda kupoteza timu yetu ya taifa pamoja na vijana wetu wazao wa Tanzania?
Si kweli. Si kweli kabisa. This is a coping time to time to time about time.
Ndio.
So tunapozungumzia habari ya muda tunazungumzia nini tulipo? Sisi tulipotea kwenye game ya mpira since 1967, tuna become up now. Sasa wakati tunaporudi sasa hivi, nini tunafanya? Tunahitaji kukopi. Sasa ili kukopi ni lazima ukubali kukutana na wenzio, ukubali kupokea watu wengine ambao watakuja, watakaa na wewe, watafanya kazi na wewe, alafu wewe utakopi pale. Kama ilivyokuwa Sunderland, wamekopi Yanga na Yanga nao wanacheza na wanaleta utani humo, wanasema sisi wa kwanza, wakati sio. Na ndivyo ilivyo. Chama ataleta mpira, Luis ataleta mpira, Chris Mugalu ataleta mpira, Simba watakopi. Wakikopi wanacheza robo. Kabla ya hapo hawajacheza robo.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba tuwaruhusu wachezaji wa kigeni waingie.
Lazima waingie, sio hiari. Kama Uingereza.
Na vipi kuhusiana na msimu ujao? Umeenda, timu yako imeenda Morocco kwenda kujiandaa na msimu ujao wa ligi. Unaizungumziaje Simba ya msimu unaokuja?
Tunapozungumzia Simba tunazungumzia klabu kubwa barani Afrika. Yaani ni ya 12. Sasa maandalizi yetu ni kuitafuta nafasi ya kwanza.
Yaani kutoka kwenye 12 kuja kwa kwanza huko. Unaona Al Ahly chini, nani Experience chini.
Tunatafuta nafasi ya kwanza sasa. Tunaondoka tunakwenda nafasi ya kwanza kwa sababu hii nafasi ni yetu. Haina gogoro. Ushahidi umeonyesha dhahiri kwamba nafasi ni ya Simba Sports Club. Sisi here.
Lakini mnauza wachezaji kama kina Luis Miquissone, kina Chama wanatajwa kuondoka kwenda katika mataifa ya mengine huko kwenye klabu nyingine kubwa kubwa huko. Vipi amuoni itakuwa tatizo kwa Simba kurejea katika makali yale yale?
Hapana, hujauza. Hiyo ndio thamani ya Simba barani Afrika. Kutoka milioni 1, 2, 3 hadi kufikia bilioni 4 mchezaji. Sasa hii ndio thamani yake Simba. Sasa kwa jumlisha wachezaji wote, unasema Luis bilioni 4, Chama 5, huyu ngapi? Sasa ukijumlisha ile ndio unakuta thamani. Sasa thamani hii tunaivuka ile ya national, kwamba wao wanatuhitaji sisi, sisi hatuwahitaji wao, kwa sababu sisi hatuna mchezaji wa kununua kwao, kwa sababu wako juu wao, sisi tuko juu.
Mzee, wanakuita nani? Don?
Don of Dar es Salaam, Mchape, Lebo Kuu, Temba, baba, mama, mtoto.
Baba, mama, mtoto. Bwana, yote haya ambayo umeyasikia hapa ni kutokana na wadau ambao jinsi ambao walikuwa wanaongea, lakini mwisho wa siku tumepata kile kitu ambacho kilichukua bora zaidi. El Capitano hapo anauza bora kabisa kwa kutokea. Unaweza kupita katika kurasa zangu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook na natambulika kama mkemia_TZA, lakini usisahau kupita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunatambulika kama adventure247 TV. Pia usisahau kupita katika kurasa zetu za YouTube, tunatambulika kama adventure247 Media. Bonyeza makengele kuwa wa kwanza kabisa kupata notification zote ambazo zinatokana na Adventure247 Media. Zengwe zote, maneno yote ambayo umeyasikia hapa yanapatikana kijiweni na sio sehemu nyingine yoyote. Hiki ni Kijiwe Zengwe, nami ni Captain Fantastic. Mpaka wakati mwingine, chao.